Mambo vipi?
Safi kama kawaida.
Kama kawaida unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Godfrey.
Unajisikiaje leo baada ya kupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya timu ngumu Wydad?
Najisikia furaha sana kwa sababu kuna ambao wameongea sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi wa kishindo.
Ulitegemea?
Nitegemea ushindi maana tuna kocha mkubwa. Ashabadilisha kikosi, sasa hivi tunacheza mpira. No maneno, sasa hivi mpira tunapiga.
Simba imerudi.
Simba imerudi. Ile Simba zamani sio ile Simba imerudi, inapiga mpira na kufunga, inacheza mpira na kuacha ucheze mpira na kupiga magoli.
Maana yake sasa mnaweza kufanya chochote katika michuano hii.
Michuano hii robo finali sisi tunaweza tunafika na tunatoka tunaingia nusu finali.
Wewe.
Nakwambia.
Jeuri sasa imeanza hii.
Sio jeuri, hiyo ni uhalisia wa Simba. Ni uhalisia wa Simba. Ni uhalisia wa Simba. Robo finali tunatoboa tunaingia nusu finali.
Kwa namna ambavyo mnacheza leo hii, hata Yanga ikirudi tena vipi?
Yanga wale pale hatuwezi. Wala achana nao wale, siwezi wazungumzia wale, achana nao.
Achana nao kabisa.
Achana nao kabisa.
Hawawezi hao.
Hawawezi.
Hebu waambie sasa mashabiki wengine ambao bado wanakauoga uoga kuja uwanjani kuitazama Simba.
Mimi nawaambia mashabiki wenzangu waje uwanjani. Mashabiki ndio wanafanya wachezaji wanapata mori ya kuendelea kucheza uwanjani.
Sawa basi, safari njema.
Nawe pia.
Mzee, heshima yako.
Marhaba, vipi hali?
Safi, hongera.
Nashukuru sana na nafurahi sana.
Unaitwa?
Mimi naitwa Rajabu Hassani.
Kutokea wapi?
Natoka Mchikichini la Lakota.
Sawa, una kitu unataka kusema hapa?
Mimi ninachotaka kuzungumza tu ni kwamba nimefurahi sana kwa timu yangu ya Simba Sports kupata ushindi kwa siku ya leo.
Sawa, unawaambia
Nafurahi sana, isipokuwa sasa nawaambia mashabiki wenzangu, tukianguka tusimame pamoja. Tukisimama tusimame pamoja. Sio kwa sababu mechi zile mbili tatu tumefanya vibaya, watu wanashindwa kuja uwanjani. Huo ni ushabiki mandazi, ushabiki wetu hatuutaki. Sio kwamba timu yetu ikifungwa. Mchezo wa mpira una mambo matatu. Unaweza ukafungwa, unaweza kaenda draw na ukafungwa. Sio timu imefungwa mara moja au mara mbili. Kwani tulifanya vibaya gani? Hatujafanya vibaya kama mashindano. Sasa tumekwenda draw, sasa ndio mtu waache kuja uwanjani. Maana sio wale watu wa bure, utoe kiingilio hata kama buku. Waache wale watu ambao wanaingilia bure. Huo mpira wa kizamani wa mtu wetu ingie bure. Ndio tunaona kesho watakao kuja bure. Na kuna watu hapa hawatakuja.
Kwa hiyo unasema bure haifai.
Haifai ya nini? Mambo gani hayo?
Bure mauaji hayo.
Wakati
Bure mauaji hayo.
wa ujana wetu sisi hatukuingia bure. Sasa hivi mambo ya kisasa, teknolojia, kila kitu unaingia bure, mambo gani sasa?
Pengine ni hamasa labda wao wameichagua kwa namna hiyo.
Kwani hamasa mpaka ubembelezwe? Unaona sisi tumekuja hapa, tumekuja ndio watu wa Simba sasa. Wacha wale mtu anayebishana barabarani.
Hii ndio Simba hii.
Hii ndio waliokuja hapa ndio watu wa Simba sasa. Bila kujali matokeo gani, bila kujali nini. Sisi ile Simba yetu tutaanguka nayo na tutasimama nayo.
Wewe mzee wewe.
Kwa hali yoyote ile.
Wewe mzee wewe.
Kabisa kabisa nakwambia.
Sawa.
Yaani tutaanguka nayo na tutasimama nayo.
Unawaambia nini? Unawaambia nini uongozi wa Simba kwa namna ambavyo Simba imeanza kubadilika?
Na unajua kiongozi kama hutaki kukosolewa wewe sio kiongozi. Ukweli mimi siwezi kuficha. Watakofanya vibaya lazima sisi tuzungumze bwana, hatuwezi kukaa kimya. Na watapofanya vizuri sisi tuwapongeza. Ndio viongozi wetu. Na kiongozi lazima ukubali kukosolewa. Kwa hiyo viongozi mimi naona wako sawa sawa mpaka kwa sasa hivi, japo kwa nyuma naona ndani ya Simba kulikuwa kuna matatizo madogo madogo tu. Lakini sasa hivi wamerekebisha na tuko sawa sawa. Hii ndio Simba Benchikha sasa. Ukisikia Simba Benchikha ndio hii sasa. Ndio tulikuwa tunaitaka sisi.
Sawa, nikushukuru mzee na nikutakia safari njema.
Asante sana. Asante, asante sana.
Shukrani sana.
Asante sana.